Pili, miongoni mwa faida za tauba anasema sababu fi si'ati rizqi, ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kufungua milango ya riziki. Imana ukiona mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa magumu, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na makosa yako ambayo umeyafanya. Ndugu katika imani, Nabii Allah Nuhu kipindi chake kuliokuwa na ukame, kulivyokuwa na ugumu wa kimaisha, aliwaambia watu wake sababu ni madhambi ambayo mmeyatenda. Rejea katika sura Nuh, Allah subhanahu wa ta'ala asemaje kwa kunukuu maneno ya Nabii Allah Nuh, asema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ndugu katika imani, Nabii Allah Nuh aliwaambia watu wake faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, takeni msamaha kwa Mola wenu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Mkishamtaka Allah msamaha, mkisha muomba Allah subhanahu wa ta'ala tauba, ni faida gani mnazipata? Asema yursili samaa alaykum midrara, atateremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyinyi mvua zitakazokuja kwa mfululizo. Lakini si hivyo tu, wayumdidukum bi amwalin wa banin, atawazidishia Allah subhanahu wa ta'ala mali wa banin na watoto, wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, kisha atawajalia Allah subhanahu wa ta'ala mabustani na atawajalia Allah subhanahu wa ta'ala mito. Ndugu katika imani, kwa mujibu wa aya hii, ni maana ukitaka mali kwa wingi, ukitaka watoto kwa wingi, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na makosa yako ambayo umeyafanya. Inawezekana ukaona maisha ni magumu, mambo ni magumu, kumbe sababu ni makosa yako ambayo unayafanya, ni vile unavyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha.